Kufuatia utekelezaji wa miradi mikubwa miwili ya maji kwa mkoa wa Tabora, serikali imefungua milango kwa wawekezaji kuanzisha viwanda vikubwa kwa kuwa hakutakuwa na tatizo la maji baada ya kukamilika kwa miradi hiyo, ukiwemo wa kutoa maji Ziwa Victoria. Mwandishi wetu Pendo Salu anaripoti kutoka Tabora.
Mradi wa kwanza ambao upo katika hatua za mwisho kukamilika ni ule wa WSDP ambao ni mwendelezo wa mradi wa SECO uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 7.5 ukifanya ongezeko la uzalishaji maji katika bwawa la Igombe kutoka lita za ujazo 15,000 hadi lita 30,000 kwa siku.
Sasa kupitia mpango wa kuendeleza sekta ya maji WSDP, ndio tukawa na mradi huu wa kuexpand machujio mengine. Kwa sasa hivi tumejenga huo mradi ambao ulianza mwaka 2013 wa kuweza kuongeza uwezo wa kuchuja maji na kuyasafirisha kwenda mjini.
Mradi mwingine mkubwa ambao unatarajiwa kuleta maji kwa wingi mkoani Tabora ni wa Ziwa Victoria ambao umeanza kutekelezeka mwaka wa fedha 2016-2017 ukigharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 268, hatua ambayo inatajwa kuleta manufaa kwa wananchi. Na hapa naibu waziri wa maji na umwagiliaji Injinia Isaac Kamwelwe ambaye ametembelea chanzo cha maji bwawa la Igombe anatoa wito kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Wawekezaji wa viwanda sasa waje Tabora, hakuna matatizo ya maji, umeme upo na maji yapo. Lakini mwito wangu wa pili, wananchi wa Tabora, endeleeni kulinda chanzo cha bwawa la Igombe.
Aidha, mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuleta mkoani Tabora ulitajwa na serikali kuanzia mwaka 2011 kama mpango kabambe wa kumaliza kero ya maji hasa katika wilaya za mkoa wa Tabora, ambapo wananchi wamekuwa wakisubiri kwa hamu kubwa kukamilika kwa mradi huo. Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.